Jina naitwa Mniko Chacha, captain Tadea FC.
Vipi hali ya mchezo imekuwaje siku ya leo?
Hali ya mchezo ni safi tu. Kwa hii pointi moja sio mbaya.
Mchezo umekuwa mgumu ndio maana mmetoa pointi moja au?
Mchezo kwa ni sawa, mchezo umekuwa mgumu ndio maana tumepata pointi moja. Haikuwa rahisi kama tulivyokuwa tumefikiria mwanzo.
Tuzungumzie kwa upande wa waamuzi kwenye mechi ya leo.
Waamuzi hawa bana sio rafiki kwa wachezaji kabisa. Wala saa zingine waamuzi wanachezesha kama vile wanapewa hela bana. Hawachezeshi fair ile kawaida ya ambavyo tunaona mipira inachezeshwa fair. Wenyewe wanakuwa na maamuzi yao sometime ambayo sio sahihi. Wajirekebishe tu mkipata nafasi ya kuzungumza nao.
Mchezo kwa mzuri, timu zimekutana zote zenye uwezo. Lengo langu ilikuwa ni kupata pointi 3, lakini hata hii moja nashukuru.
Kifupi tuzungumzie mchezo ulikuwa aina gani? Mzuri?
Mchezo mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri. Bila marefa wazuri, hakuna shida.
Kapteni wa timu ya watu Amta. Tunashukuru mchezo wa leo ulikuwa mzuri, tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumepata nafasi ya kutumia.
Yeah.
Nadhani next time tutarekebisha kwa kocha wetu pale ambapo tumekosea, ndio tunafanya.
Nini kimepelekea mpaka kutoa slow?
Nadhani umakini. Umakini wa wachezaji wa sisi kwa sisi ni swala la kufanyia kazi.
Mnawaahidi vipi mashabiki mchezo ujao kwa watumishi?
Mchezo ujao kwetu pia ni muhimu, tunaahidi ushindi kadri ya uwezo wao, waje tushabikie tu na sisi tutumie uwezo wetu kupata matokeo.
Kwa ufupi, ligi ya Esther Matiko na izungumziaje kama captain?
Iko vizuri kwa sababu imeibua wachezaji wengi sana, timu 20 kupata wachezaji 20, yani zaidi ya 20 kwenye kila timu ni wachezaji wengi. Hata wale ambao walikuwa wamedoji mazoezi, wameacha mazoezi, wamerudi tena, tunaona. Kwa hiyo at least ungekuwa na mechi nyingi nyingi au tuseme ligi nyingi nyingi, tungekuwa tunaona wachezaji na mpira hata wa Tarime ungekuwa umekuwa wa kiwango kikubwa zaidi.
Jina naitwa Amiri Shaibu Komba, ni kocha msaidizi wa timu ya halmashauri Amta.
Mchezo ulikuwa wa aina gani, kocha msaidizi?
Kiujumla mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini matokeo hayakuwa upande wetu. Tulitarajia kupata pointi 3, lakini bahati mbaya tumepata pointi 1. Tunaenda kujipanga na mchezo ujao.
Shida ni nini? Maana yake tukiona kuangalia mmesajili wachezaji ambao ni wazuri, lakini ushindi unakuwa ni mgumu.
Shida nadhani ni game approach tulikuwa tunaitumia, tulivyokuwa tunatarajia na mpinzani alivyokuja ndivyo sivyo. Lakini kingine picha ya support aina ambayo si mpira tunacheza. Picha imekuwa sio nzuri, kwa hiyo lakini ndio mpira, tujipanga na mchezo ujao.
Una neno gani kwa wadau wa michezo?
Wadau wa michezo na washauri waje kwa wingi, waje wa support. Hizi ndio timu zetu, wanaocheza ni vijana wetu, ni watoto wetu, kwa hiyo waje kwa wingi wa support ili tukuze mpira wa miguu katika wilaya yetu ya Tarime.
Baada ya mechi hii unawaahidi nini mashabiki wa watumishi?
Ninachoahidi mimi ni kwamba game ijayo makosa ya mechi hii tumeyaona, game ijayo tutarekebisha, tutapata matokeo mazuri inshallah.